Mchezo wenye ufuasi mkubwa zaidi nchini na kote ulimwenguni ni soka. Hata hivyo, ujio wa mchezo wa futsal huenda unasukuma wachezaji wengi kushiriki mchezo huo ambao una fursa nzuri ya kuchezwa kimataifa.
Katika uwanja wa mpira wa kikapu kwenye shule ya Jamhuri jijini Nairobi ndipo mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Kenya Harambee Stars James Omondi anatumia kufunza mchezo huo. Je, ni nini kilimfanya kugeukia ukufunzi wa mchezo huo na wala si soka ya kawaida alilolicheza?
Programu ya FIFA kuna beach na futsal. Sasa nilionelea beach inachezwa pale pwani, wanacheza beach soccer, lakini futsal hawajaanzisha, so nilionelea nianzishe futsal.
Licha ya kwamba ni mpira wa miguu, Omondi anaeleza kuwa kuna tofauti nyingi ikiwemo uwanja wa kuchezea.
Hii inachezwa kwa kiwanja ndogo na surface yake ni tofauti na ile kiwanja ya nyasi. Idadi ya uwanjani tuko na wachezaji watano watano, so kwa hao watano kuna goalkeeper, so outfield players ni wanne.
Ukiwa mchezo mgeni zaidi nchini, mkufunzi huyo anasema ukosefu wa vifaa hasa mpira ambayo haipatikani nchini sawa na uwanja wenye hadhi ya kimataifa ndizo changamoto kuu ambazo zinawalazimu kutumia sehemu yoyote yenye sakafu kwa ajili ya mazoezi yao.
But pia ni easier kwa sababu ukiangalia kama colleges kuna halls. Futsal kiwanja ni 40 by 20. So kwa hall wanatoa tu hizo viti, wanaweka post, mpira inapigwa.
Akiwa na kikosi cha vijana 13 pekee, anasema ni ndoto yake kuueneza mchezo huo kwenye kila pembe ya taifa hili kwa ushirikiano na serikali za magatuzi pamoja na serikali kuu.
Tunataka kushirikiana na Ministry of Sports na county government, alafu ndio tuweze kueneza hii injili huko kwa counties, kwa mashule, ndio watu wapate kitu ingine pia tofauti.
Ameongeza kuwa analenga kuandaa michuano ya mchezo huo hivi karibuni ili kufahamisha wachezaji hasa walioko katika kaunti ya Nairobi kuuelewa na kuukumbatia. Wakati serikali ikijipanga kuweza kuregesha michezo zaidi mchezo wa soka katika njia sawia, ni juu yao pia kuweza kuhakikisha kwamba wanakuza michezo kama hii ambayo inazidi kuenea kote ulimwenguni. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe, Nairobi.